Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Innal munafikina fi darki al-asfali minan nar. Ni wako Abdul Majid Athman kwa Jumapili ya leo. Inshallah tuko tayari kuongelea kuhusu wanafiki. Ni nani munafiki? Ni nini sifa za munafiki na sifa? Inshallah tuko hapa kuwachambulia kuhusu unafiki inshallah. Na kabla sijachukua fursa hii kuendelea katika kipindi hichi, ningependa kuwakaribisha vijana wenzangu ama ndugu zangu wadogo. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Ihan Said, nimetoka Tanzania na nimewaandalia aya ya munafiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Muhammad Khalfan, natokea Britania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Iman Said, nimetokea Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Nyota za Kesho. Mimi naitwa Mumin Khalfan Juma.
Naam, hao ndio tutakaoendesha nao kipindi kwa siku ya leo na kila siku inshallah, kila Jumapili saa 11 Afrika Times Afrika Mashariki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Almunafik, an-nifaq. An-nifaq ndio chimbuko la mtu munafik. Mama ana nifaq. An-nifaq maana yake ni al-ikhfa'u, kuficha katika lugha, na katika istilaha ni kuwa ni kuficha urongo na kudhihirisha, kuficha ukweli na kudhihirisha urongo. Mfano ni kuwa mimi simpendi kijana fulani ama si Muislamu kamili, nadhihirisha Uislamu ambao utakuwa ni urongo, alafu naficha unafiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa wanafiki ni hatari zaidi kuliko Wakristo.
Au ikhlas.
Katika aya kibao zimekuja kueleza kuhusu wanafiki, na inshallah tuwasikie mashekhe wetu wametuandalia nini upande wao.
Na Sheikh Abdul Majid moja katika wale kumesema, hiyo ile kumesema ni sifat min alamat nifaq.
Naam.
Ya mwanzo ni alkadhib na ikhlafu alwa'd na wal khiyana.
Naam. Al-khiyana. Hizo ni katika sifa za al-munafiki.
Na pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifatu lmunafiqi thalatha, idha hadatha kadhaba wa idha waada akhlafa wa idha tumina khana.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Mashallah. Je, unajua maana yake? Kwa tafsiria zaidi.
Yani akisema anasema uongo.
Naam.
Wa idha waada akhlafa, yani kama akiahidiana na mtu ana akhlifa alwaad.
Naam.
Wa idha tumina khana, akipewa kitu yani kama anakitumia yeye, kama amepewa amtunzie mtu, nitunzie kalamu yangu, anaipoteza.
Naam, hizo ndio sifa tatu ambazo zimetajwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengi wetu tunaijua kuwa ayatul munafiqu thalatha, idha hadatha kadhaba wa idha tu'mina khana wa idha wa'ada akhalafa. Akizungumza hazungumzi ila ni urongo yeye, badala ya kusema ukweli. Na hizi ni sifa mbaya ambazo sisi kama Waislamu ndo tunafaa tujiepushe nazo. Sifa ya pili ni kuwa akiaminika haweki uaminifu wake. Umempa kitu akushikie akichezea, ambapo wewe kama umempa akutunzie yeye anafanya chengine. Ukimwamini kuwa yeye yaani atarajia kutoka kwake kitu, kwa kuwa unamwamini hafanyi vilivyo. Na ingine akiweka waad, akikuahidi bana inshallah kesho tutaonana, basi sahau kuwa huyo hatotimiza ahadi yake, na ni kawaida zake katika hizo sifa. Inshallah tumsikize Sheikh Muhammad.
Leo nimekuja kukusomeeni Qur'ani Surati Al-Fath.
Bismillah.
Wayu'adhib almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikati dhannina billahi dhanna as-sawu alayhim da'iratu as-sawu wa ghadiba Allahu alayhim wa la'anahum lahum wa jahannam wa sa'at masira.
Subhanallah. Hizo ni mashukio ambayo ameandaliwa mnafiki. Mnafiki kuwa ni mtu Mwenyezi Mungu mwenyewe amemchukia. Mnafiki ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemwekea masikio mabaya kabisa kwa sababu ya tabia zake za unafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa hao ni wabaya zaidi kuliko wa makafiri. Kwa nini? Katika ulimwengu umepangika kwa makundi matatu kama inavyosemekana katika ulama mmoja alisema ulimwengu umegawanyika katika kaumu tatu: kaumul muslimun, mu'minun, wal kafirun na wal kafirun wal munafiqun. Hawa wawili ni kuwa tunawajua hawa ni waumini, hawa ni makafiri, alafu kuna wale wakati na kati ambao ni almunafiqin. Kama tulivyosema sifa yao ni kuwa hawajulikani wako huku ama wako huku, kwa sababu ya sifa yao kudhihirisha urongo na kuficha ukweli. Atajidhihirisha kwa yeye ni Muislamu, kumbe ni kafiri, ama atajidhihirisha huku na huku. Hapo ndio katika vita vya Uhud Ilimuumiza sana katika sisi kama Waislamu katika vita hivyo, kwa sababu walitokea wanafiki wakajifanya kwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, twende ya Rasul, twende ya Rasul. Kifika katikati mara huyu ameondoka, huyu ameondoka, wakilidiwa na mkubwa wao kama tunavyojua Abdullah bin Ubay bin Salul alikuwa ndo mwanzilishi wa unafiki katika dunia hii, na laanahullahu alayhi, amelaaniwa na watu wengi wanazidi wanapotea kwa sababu yake. Na kama tunavyojua mwanzilishi wa chema Mwenyezi Mungu humlipa kwa kile atakayofanya, na mwanzilishi wa kibaya watalipwa kwa yule yote atakayefanya kama hicho. Kwa hivyo Abdullah bin Ubay Salul ndio alianzisha unafiki wakati alipokuwa akimshajiisha Mtume kwa kumpa morali, twende twende, huku akimshajiisha, mara akaanza akajitoa na akaanza kueleza makafiri kuhusu njama za Mtume. Sisi kama Mtume tumeketi, sisi tutakuamini walioaminika, ikawa tukipanga siri zetu, wewe pia uko na sisi. Kumbe hatujui, hakujulikaniwa kwa yeye ni mnafiki. Akatoka akaenda akapeana siri kwa wasiokuwa Waislamu, na ndipo walipotushinda katika vita vya Uhud. Naam, ndio kutuambia Sheikh Muhammad.
Nimeandalia aya. Allah amesema, bismillahir rahmanir rahim. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulillah
La Rasulullah.
Allah.
wallahu ya'lamu innaka la rasulih wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun.
Wanafiki watakuja kwa mbele ya Mtume. Aslan katika wanafiki ilikuwa ni ngumu sana kuwatambua, mpaka ikaja katika Mtume sallallahu alaihi wasallam alishukishiwa wahi, akaelezwa kuwa watu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani ndio wanafiki. Lakini hivi hivi ilikuwa ngumu sana, na ilikuwa ni siri ya Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume akamwambia mwandishi wake, katibu wa nini yake Abu Hudhaifa, ndio alikuwa msiri wake ambaye yuandika siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lao asingeambiwa Mtume asingejua. Alafu kama tunavyojua hii aya inavyosema, wanafiki watakuja mbele ya Mtume waombe, bana sisi tuko na wewe. Kama tunavyojua wanafiki wana sura mbili, wajhan, indahum wajhan, mbele yako watadhihirisha uso mwingine, mbele nyuma yako watadhihirisha nyingine. Mbele ya Mtume wana furaha, bwana sisi wewe ndo mtume wetu, wewe ndo nini, wanamsifu, wanampamba kwa maneno mazuri mazuri. Lao wakiondoka basi subhanallah, nyoyo zao ni chafu kuliko sura zao. Hapo ndipo utajua kama hawa ni wanafiki kwa sifa ambazo tutakazozitaja inshallah. Na kama tunavyojua Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, hakika mimi pia najua kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na najua kuwa hao waliokuja kwako kukusifu wao ni wanafiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndo ana uhakika wa hilo. Sisi ni kuangalia sifa na kukiasi.
Pia amesema Allah Ta'ala, wa idha laqaw alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum mustahzi'un.
Naam. Wakiwa na wewe wako na wewe, wakiwa nyuma yako wako na wewe. Yaani kama vile wakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye sisi tuko na wewe, wakiondoka kwa Mtume wakienda kwa mashetani wao. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yake amewaita mashetani ambao ni makufari wakati huo, anaenda kwa wale pia anaambia wale tuko na nyinyi. Sasa wewe uko kwa Muislamu na ukafiri, ambapo haiwezekani ukawa katika nchi mbili. Hiyo ni unafiki. Na kama tunavyojua innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, chini kabisa huko ndio moto mkali uliopo. Naam, Sheikh Mumin.
Na vile vile kama anavyosema Allah, innal munafiqina yukhadi'una Allah, hakika wanafiq wana maakhdaa Allah. Alafu wa huwa khadi'uhum sijui. Wa idha qamu ila salati, wakisimama kuswali wako kaslani yani.
Qamu.
Yurauna nnasu sijui, lakini wala yadhkuruna Allah illa qalila, wahamkumbuka hata Allah hata kidogo.
Naam, katika sifa za wanafiki ni kuwa wao ni ria. Wajua ria? Ria ni kujionyesha. Ria ni kama tu katika unafiki, waonyesha kisiocho, waficha kiliocho. Yaani mimi naonesha sifa ambayo si yangu, naficha ile yangu, kama vile kuswali. Hii sifa si sifa yao. Wao wanafanya ria, wanafanya ibadat kwa sababu yaonekane. Ndio hapo kasema Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa wanaswali lakini qamu kuswala, wanaswali basi wakiwa wavivu. Na sana wakiswali katika swala zao wanaswali katika sifa ndogo sana. Katika sifa ya swala, katika moja katika nguzo zake ni kuwa atumanina, kuweka unaswali kwa istiraha, Allahu akbar, unachukua time yako. Lakini wao wanaswali kusala, alafu illa qalila, wanamshukuru Mwenyezi Mungu katika swala zao isipokuwa kidogo. Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hiyo ni swala. Katika hadithi moja imesema wao ni wanaswali wakiwa wavivu, sawa. Na katika swala yao wanaswali kana kwamba makuku wanavyokula mbegu. Unaona kuku kila ya dona dona, hakuna swala hapo.
Allahu akbar, Allahu akbar, kama vile kuku haraka haraka na doa nyuma. Hiyo ndio swala yao. Hawana swala iliyo ya nguvu, yani Allah, yani yenye tumanina, hawana swala iliyokamilika kabisa. Na mambo mengi si hayo tu, kama tunavyojua ria, wao wanafanya ili apate sifa za mtu. Ah, na mwanamume yule yuingia msikitini, acha mimi pia nijifanye naingia msikitini, muumini atasema mashallah, mimi mtu mzuri. Mimi na mwanamume yule pale yopita ndio mimi natoa sadaka. Yote haya ufanye, hupati chochote, utapigwa na hizo amali zako ulizofanya kwa sababu ria kwenye uso. Na kama tunavyojua ria ni nusu ama ni kibri, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kidogo, ile itwaje kwa Kiarabu? Yaani ni shirk ndogo, shirkul asghar. Hiyo ni shirkul asghar. Ukifanya mchezo kidogo tu unaingia katika shirkul akbar, na hapo ndipo utakapotoka katika dini ya Kiislamu. Naam, Sheikh.
Na wao yani wanawaambia watoto wao. Nimesikia wao wanawaambia watoto wao swalini, mfuateni Muhammad, alafu wao wala wamfuati.
Wao wanaamrisha vitu ambavyo hata wafanyi. Vitu vingi katika sifa zao ni nyingi sana. Tunajua wao wanapenda kujionyesha, wanapenda mijisifa, basi hakuna kitu anafanya sababu ya ikhlas, hakuna kitu kabisa. Sheikh Mumin, naam.
Na vile vile kama Sheikh Abdul Majid kama unavyosema, nifaq kuli sharhi yake zina kismain. Kismu ya mwanzo ni ahaduhuma nifaq al-akbar, na hiyo nifaq al-akbar ni huwa an yudhhira al-insana wal-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Yani hiyo nifaq al-akbar wana
Dhihirisha.
sorry, sijui kufahamisha vizuri.
Wanadhihirisha kitu ambao ni fakr akbar, unafiki wa hali ya juu kabisa. Nifaki ya hali ya juu kabisa akbar ni ile kudhihirisha iman billahi wa rasulihi wal yawmil akhir, kudhihirisha imani ya Mwenyezi Mungu na kuficha urongo wao. Yani wao hawafanyi chochote katika imani yao, hakuna imani kabisa, ila basi wanadhihirisha ili nyinyi muone wao pia wazuri. Alafu nifaq asghar ni hizi ndogo ndogo, kudanganya danganya zile saa nyingine, lakini nifaqul akbar ni kudhihirisha imani yako ambayo sio, ambayo wewe jidhihirisha kuwa ni mtu muumini na kumbe la, wewe si mmoja wao.
Alafu vile vile kama unavyosema wanakumbuka tu yani usra yao tu. Alafu kama alivyosema wa akhbarahum anna ahlahu fi darki al-asfali minan nar, yani vile vile ahli yao wote wako kwenye darki al-asfali minan nar.
Wao pia katika sifa wao wengine hawatakii watu mema. Akikuona hivi akwambia, ah, mashallah, alhamdulillah, Sheikh Mumin je vipi? Ukiondoka yeye aweza pa, ah, mashallah, barakallahu fika, kumbe ajifanye ya kupenda kabisa. Ukiondoka, ah, yule naye subhanallah, hawatakii watu mema. Akisikia, ah, Sheikh Mumin, mashallah, anapata kazi mahali fulani, yuumia katika moyo wake, yuumia kwa nini? Lakini akuona mashallah atakupambaje, mashallah, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akufungulie khairi nini, lakini katika moyo wake la, sio. Yasemekana kuwa nyoyo zao ni mbaya kuliko shubiri na uso wao mzuri kuliko asali. Katika moja wanachuoni anasema watakapo idha lakaikak, watakapokuonana na wewe sura yake mashaallah nurun ala nur, furahi kabisa. Lakini akiondoka hapo hapo katika moyo wake aswad wa na ni chafu kabisa na ni kali kabisa kuliko subiri. Hiyo ndo sifa yao
Na wanawasaidia mushirikina.
sana, kwa sababu hiyo ndo sifa, hiyo ndo maana yao. Wao wanadhihirisha huku na huku wako
Na wanaangalia hao muslimini wataleta kama wanaenda kuwaambia kule mushirikina, alafu huku wanazidisha.
huku wanafanya hivi na hivi. Unaona sifa zao. Almunafikin wanacheza kama Sheikh anasema hao ni wanacheza namba zote. Anasema acheza namba zote, yeye ni mnafiki, yeye wakati huo ni mkafiri, yeye wakati huo ni Muislamu. Inawezekana wapi ukawa katika pande mbili wakati mmoja? Yeye anacheza kote, anaenda kwa Waislamu yuko, akienda kwa makufaru yuko. Sasa hajulikani walipo, achukua ya huku ayapeleka ya kule, achukua ya kule anapeleka huku. Hiyo ni katika fitna, na fitnatu ashaddu min alqatl, kama tunavyojua alfitnatu ashaddu min alqatl. Yani huyu ni katika mtu aliyobeba sifa zaidi ya moja. Yeye ni mnafiki, ni fatan, anatia fitna, yeye ni mtu ambaye hasid, anatakia watu mabaya, hana sifa hata moja atakayokuwa nayo iliyo nzuri. Si mswalaji, si mswaliaji, si mfanyaji khairat. Kila kitu anachofanya yeye afanya labda sababu ya ria, kama fanya hichi sababu ya manufaa hivi, na hiyo atia fitna, ufatan, hasid, sifa zote mbaya mbaya amezikusanya mtu mmoja huyo. Wa na'udhu billahi min haulai. Mwenyezi Mungu atuhifadhi nao.
Naam,
Naam.
Na mara nyingine anakuambia kesho mimi nitakujia, tutaenda sehemu, alafu hiyo kesho unamwambia, anasema mimi nishachoka sijui nini, au mara nyingine wala haji,
Ikhtilafu al-a'd.
hiyo ni ikhlafu alwa'd.
unasubiria.
Ikhlafu al-wa'd, ana kweli kabisa.
Alafu vile vile kuna sifati almunafiqin, anasema sifati almunafiqin katika watu wa Madina Lipowako na kuni ahda nabii sallallahu alaihi wasallam, hiyo kuni Qur'ani zimejaa aya zao lokwa zinasifu hali yao.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema Allah azza wa jalla, walau nasha'u la arainakahum fala'araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahni alqawl wallahu ya'lamu a'malahum.
Asrara, Mwenyezi Mungu anajua vitu vao, vituko vao Mwenyezi Mungu anavijua zaidi. Ashaddu ni ashaddu, wao ndio waovu kabisa katika hii sura ya Bakara ina ayat nyingi, sawa. Aya 4 za kwanza inazungumzia almu'minun, aya 2 baada hapo inazungumzia alkafirun, aya 13 baada hapo zinazungumzia almunafiqun. Je, unaona sisi waumini wamepewa 4, wakafiri wakapewa aya 2 kuelezwa, wanafiki wamechukuliwa aya 13 kuelezwa uzito wao, kuelezwa vile wao walivyo, hawaaminiki, sifa zote wamepewa wao. Katika aya 13 zote hizo wamepewa sifa, wakaelezwa mpaka kutosheka, lakini bado katika sura zingine wakaja wakaelezwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Mwenyezi Mungu, wala usiwahi kuswalia fihim abada, mmoja wao usiwahi mmoja akafariki katika wao ukainuka ukamswalia, wala atakuma ala kabri, wala usisimame katika kaburi lake. Katika hakika yao wao wamekufurisha mtume na Mwenyezi Mungu subhanallah, innahum fasiqun, hakika wao walikuwa wenye fasiqun, wenye kuleta fasik katika dini. Sasa Mwenyezi Mungu subhanallah subhanahu wa ta'ala amkataza mtume wake asiwasalie makafiri. Angalia, yani mtume aiza maiti yote ikapita, siku katika masiku ilipita maiti ya kuwa ambaye mtu si Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama katika heshima za maiti ni uisimamie, ikapita. Jamaa wakamwambia katika maswahaba zake, hakika yule hakuwa Muislamu. Akamwambia, je, yule hakuwa binadamu? Wakamwambia basi alikuwa binadamu. Basi kwa hiyo ni heshima ya kuwa amepatiwa binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu akaja akamkataza asipeleke na asisimamie katika kaburi yake ya mnafiki, kuonesha hata ubinadamu amevuliwa yule mnafiki. Kwa sababu nini? Kama binadamu kafir, Mtume alikubali akasimama, akasema kwa sababu huu ni binadamu. Na Mwenyezi Mungu akaja akamshushia aya akamwambia, munafiki usimswalie wala usimsimamie, kuonesha wale walivyo wabaya zaidi. Mtume alimsimamia kafir, lakini munafiki amekatazwa na Mwenyezi Mungu. Huoni hiyo shida yake? Huoni uzito wake wa mnafiki alivyokuwa mtu mbaya? Mnafiki tabia yake, sifa zake zote ziko katika Qur'an. Haya yote katika Qur'an ambayo utakusoma.
Ana hadithi wewe.
Naam.
Mimi hata sina hadithi na imani.
Iyakum walkadhib. Basi mimi nisema sasa hivi kabla kuingia kwenye hadith inasema kutu fujur.
Aha.
Na hiyo fujur ina maana yake an yakhruja an alhaqqi ahdan hatta yasira alhaqqu batil wal batilu haqqun wa hadha mimma yad'u ilayhi alkadhib. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar.
Nar.
Na hizo fujur zina nawaini mbili. Moja yao ni an yadaa ma laysa lah, na ya pili an yunkira ma yajibu alayhi.
Ukweli unabadilishwa unakuwa urongo na urongo unabadilishwa na ukweli. Yaani wao ndio tabia zao hizo. Ukweli wanaubadilisha unakuwa urongo na urongo unakuwa ukweli. Hivyo ndio wanavyofaidika wao. Akiwa na pia katika aya zao, katika hadithi, sifa zao ni kuwa wakiona aya kali wanaibadilisha, wanaiweka kidogo, wanaikhafifisha. Kama aya imekuja jamu, wanakhafifisha, nasema hii ni watu fulani tu, si watu sote. Wao sifa zao ni kutafuta maisha rahisi katika hii dini. Wao kupita katika dini kirahisi rahisi, ambapo hakuna shortcut katika dini. Kuna Quran, kuna hadith, kuna na kauli za maulama, zote hizi ni kutuka maisha yawe vizuri. Lakini wao la hasha wakala. Ikija hadithi ngumu wanabadilisha maneno, wanasema mtume hapa kwa sema hivi, alikuwa yamaanisha hivi. Wamekadhibisha, wamebadilisha ukweli umekuwa urongo. Na wanachukua urongo wanabadilisha ukweli. Imekuja aya wakati wa mtume sallallahu, aya wakati wa mtume ile inasema msinywe tembo katika hudud, kama pale ilipokuwa inaharamishwa tembo, haikuharamishwa mubashara. Mwanzo waambia watu wasinywe tembo wakalewa wakati wanaswali, wakienda kuswali wasiwe sakin, wasiwe walevi, wanywe time zote, lakini kwa karibu na swala wasikunywe, sio? Sasa wale zile anachukua zile kama aya zile wanazichezea, wanasema ni kawaida kila siku watu wanakubaliwa kunywa isipokuwa wakati wa swala. Aya ikaja baada yake ikasema hatufai kunywa tembo kabisa, ikaharamisha. Lakini wao basi hii hawaitaki kwa vile ni nzito, Wachukua ile aya ya zamani ambayo ilikuwa imefutwa. Kuna aya imekuja mwanzo ya kuwa watu wanywe tembo isipokuwa wakati wa swala, sawa. Alafu baada hapo ikaja aya kuwa alhamr haram, sio? Lakini wao hii alhamru haram kwao ngumu, kwa nini tusinywe tembo sisi? Sasa hii ukweli huu wanaobadilisha, wanasema si hatutaki. Kuna aya nyuma yake inasema kuwa watu walewe isipokuwa karibu na swala. Sasa hii aya ilikuwa ni imeshafutwa na katika Qur'an haiko tena, yani sasa haiko, ila tu maana yake tena hakuna. Kwa sababu nini? Sasa hivi tunapojua alhamru haram, sawa? Lakini nyuma ilikuja katika ile kukhafifisha. Unajua huwezi kumkataza mtoto asifanye kitu mubashir, wamkataza pole pole. Sasa ndivyo makufara walivyokuwa Waislamu wakati huo wanaambiwa leo msinywe tembo kabla hamja kwenda swala, sawa? Ikaja pole pole, washazoea hiyo. Sasa waambia bana, haramu kunywa tembo kwa sababu inabadilisha akili zenu. Kweli. Alafu wataacha. Lakini angekuwa wameambiwa haramu kabisa ingekuwa shida kwao. Sasa hivyo hivyo ndio ilivyotokea wakati huu. Wao wasema hii aya kuwa sio uhakika. Aya ya uhakika ni ile ya nyuma.
Na anakuambia uongo, kama anakuja dukani ananunua kitu alafu anakuambia nakuletea pesa baadaye baadaye, wala aleti.
Wanafiki ndio sifa zao.
Na vile vile kama alivyosema Sheikh Ayman nini hadithi yake mwanzo na bado inaendelea, akasema arba'atu man kana fihi kana munafiqan. Ya mwanzo idha hadatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha khasima fajara, wa idha ahada udhran.
Hiyo katikati ni gani? Mimi nisikia leo.
Naam.
Hiyo katikati ni gani? Ya tatu.
Wa idha ya tatu, wa idha khasima fajara.
Naam. Maana yake nini? Subhanallah, sijasikia hiyo. Siwezi kuieleza. Naam, Sheikh Muhammad.
Sasa kuna sisi tumeangalia kuni laptop kitu. Sasa kuna mmoja alikuwa anasafiri na boti, amempa mtu dukani amkamatie pesa za uja wake. Sasa hizo pesa za uja wake nyingi akaweka, baadaye akasafiri. Sasa yule babu si amemkamatia, ameenda kununua vitu vingi, alafu amekunywa, amekula, amekunywa sijui hivi. Akarudi akasema, ziko wapi zile pesa zangu za uja wangu? Amesema we hujanipa pesa.
Subhanallah.
Amesema kumbuka vizuri. Amesema usiseme uongo wewe.
Yabadilisha, wana yabadilisha ukweli. Yule ndo mkweli anabadilishia kwa yeye ndo mrongo, wakati yeye ndo asili yake ndo urongo. Naam, Sheikh Ayman, mbona umenyamaza? Ayhan.
Pia amesema qala Allahu ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun gharra haula'i dinuhum waman yatawakkal ala Allah fa inna Allaha azizun hakim.
Suratul Munafiqun unajua? Bismillah, kitu tusome.
Pia wamesema nani hii la yukhrijanna al-a'azzu minhu al-adhal walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna akthara an-nas la ya'lamun.
Wao katika nafsi zao wanaona watu wengine ndio wabaya, wao sio wabaya. Katika aya yasema kuwa wao ndio wanafiki, lakini hawaoni kama wao wanafiki, wana nyinyi ndio wanafiki. Aya za Mwenyezi Mungu zasema hivi, wao waziona kama sio vile inavyofaa kuwa. Wanabadilisha kila kitu. Wao ndio warongo, wao ndio wanafiki, wao ndio, yani shida zote zilizoko kwenye kalbu zao wanaziona hapana, si zetu hizi, sifa za yule. Yule ambaye mkweli, wao ndio kama vile mimi najua mimi ndio mrongo, kama huyo story ya Muhammad, yeye ndo mrongo, lakini anaona mimi sio mrongo. Yule mama yule alikuja kuweka pesa zake ndio mrongo, mpaka akamwita, wewe hebu kumbuka vizuri, wewe umejisahau, wewe ni mrongo. Ndio tabia zao. Yaani wao hawajioni kama wako katika dhalal, wanaona wengine ndio wako katika dhalal. Wao wajiona wao always wako katika khair, wako katika mstari ulionyoka. Naam Sheikh.
Pia amesema qala Allahu ta'ala, wa idha qila lahum ta'alu yastaghfiru lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytuhum yasudduna wa hum mustakbirun.
Suratul Munafiqun. Rasulullah
Sawaun alayhim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun.
wanaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, njooni niombe Mungu, lakini wanaona huyu hayuko sawa. Yaani si wao wanajiona wao ndio wako sawa. Kwani sisi tuna shida gani? Hatuna shida yote, sisi tuko sawa. Huyu mtume mbona anataka kutuombea? Ndio kawaida yao. Wao wanajiona kila saa wao wako sawa, na yule ambaye yuko anawaambia kwa maisha yake ndio yuko vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaita njooni, ni wajiona mtume labda yeye ndio yuko sawa. Wao wajiona wako sawa maisha yao. Na hiyo ni sifa katika sifa wao. Kila siku wanaona mabaya kwa wengine, nafsi zao wanazikabirisha, wanajiona sisi tuko sawa. Hiyo wanatakabur, wanao chembe chembe za kiburi ndani yao.
Naam Sheikh.
Mwingine amekuja yeye ametaka kusafiri, amempa huyu hapa pesa, anamwambia nitunzie. Haya, huyu hapa akaenda akasafiri. Huyu hapa kachukua zile pesa, kaona mimi sina, mimi ni miskini, kaenda kanunulia vitu. Baadaye anakuja huyu hapa, naomba pesa zangu. Anasema pesa zako ulimpa yule mtu mwingine, alikuwa amevaa hivi na hivi na hivi. Alafu ukimwendea anakwambia so mimi, unauliza watu wanasema so mimi, ukimrudia yeye unamkuta yupo.
Naam. Katika namna ya Mwenyezi Mungu asema hasamehi dhambi ya mtu mmoja tu. Sawa, mtu mmoja peke yake ambaye ni mshirikina. Na tunajua katika hizi sifa za wanafiki wanaenda wakawa na ria. Ria ni shirkul asghar. Shirkul asghar ni yani ukiomba msamaha unasamehewa, si kama shirkul akbar, kwa sababu shirkul akbar husamehewi mpaka utubie taubatan nasuha, yani utubie kabisa alafu usiregelee. Katika toba lazima kama Muislamu wewe ukikosea unaomba toba, ya Allah nisamee, na usifanye tena. Munafiki wana shida sana katika kusamehewa kwao, yani onesha uzito wa dhambi lao ni kuwa sisi Waislamu, yani mu'min akikosea ana sharti mbili tu asamehewe, taubatan nasuha, alafu asiregelee. Wao wana sharti nne: watubie, wasuluhishe, kwa sababu ya fitna walioweka. Kama wanafiki wanakuja wanachochea huko wanachochea, lazima wakasuluhishe hiyo. Ndio katika toba, sharti za toba yao mpaka wasuluhishe zile fitna walizotia. Wakimaliza hapo, kuna wasirudie tena waliowafanya, alafu washikane na dini ya Allah khalisan, waishikane na dini ya Mwenyezi Mungu kabisa, wasiregee katika fitna zao, wasiregee katika unafiki wao.
Nao wanaona Allah anacheza nao, wanatubu, baadaye wanarudia.
Wanatubu na rejea,
Alafu baadaye tena anafanya vile vile, baadaye anatubu, baadaye tena anafanya vile vile.
ambapo ndio kaambiwa katika sharti zao ni atubie khalisan, yani asiwahi tena akafanya mchezo akaregelea regelea huko. Mwenyezi Mungu ndio ili amsamehe tamaman, kwa sababu wao tushaona uzito wao. Sisi katika kutubia, mtu wa mu'min ana sharti mbili tu: omba Mungu Mwenyezi Mungu akusamehe, alafu uache hayo mambo yako. Wao wana sharti nne kuonyesha uzito wao, wasuluhishe fitna walioileta.
Na ukirejea tena usamehewe tena.
Kwa Mwenyezi Mungu mashallah ni Rahim, ni Rahman, atakuja inshallah, hata kama mara ngapi, Ghafur, ukimwomba atakusamea. Wewe bora tu umuombe kila saa, na inshallah Mwenyezi Mungu atakubalia, atakusamea na utarejea katika hali ya sawa sawa. Naam Sheikh. Almunafiqin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishukishiwa list, akaambia mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, lakini ikawa siri baina yake na Hudhaifa. Maswahaba wote waliposikia kwa wana wasiwasi sana, je, mimi naweza kuwa katika hawa? La, mimi naweza kuwa katika hawa. Mpaka Umar radhiallahu anhu, Abu Bakar, watu karibu na Mtume wahofia kwa sababu ya sifa walizotajwa katika Qur'an, hasara wanaoileta katika dini, maasi ama mashukio walioandaliwa na Mwenyezi Mungu. Basi kwa hilo kila saa zilikuwa zikiuma nyoyo za maswahaba kujijua, je, mimi naangukia katika shimo hili? Je, mimi nitakuwa katika miongoni mwa wanafiki? Hiyo ilikuwa inawasumbua sana, na hivyo hivyo ilivyokuwa inawasumbua wao, inafaa tusumbue sisi kama Waislamu wa sasa.
Mpaka leo tunaogopa.
Afaa tuogope, kwa sababu innal munafiqina fi dharkil asfali minan nar, wako chini kabisa ya moto na ni moto mkali. Wanaoshasha kiribiti pale juu kidogo uweze ukachezea chezea ukafanya hivi, sio ama lile kali ile juu uweze ukafanya hivi, lakini ukija ukishikisha pale chini ndio utajua moto ni nini. Sasa wao wanafiki wataikwa kule chini kwenye ule moto wa kihakika. Mwenyezi Mungu atuepushe na unafiki inshallah.
Amin.
Amin. Naam.
Na umeona huu moto ambao sisi tunautumia ni kitonya kimoja katika ya Jahannam. Je, hiyo Jahannam ukiingia kuna hiyo yote?
Allah atusaidie. Unasikia?
Wakati chopo ni kitonya tu.
Huu ni moto tu ule kionjo kidogo. Je, ule mwenyewe Mwenyezi Mungu atustiri. Sasa tujichungeni kwa unafiki kwa kufuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na amri zake kama
Huwa duniani ukigusa tu, yani ukiungua tu unakuwa mweusi, alafu akhira utakuwaje?
Sasa hivi watu wanasema nini iko joto, lakini hajui jahannam iko vipi.
tunajua waambiwa mwenye atakayepata katika naru jahannam khafif, moto khafif ambaye atakayepata atakiwa makaa chini ya miguu yake. Ni kama kuwekewa makaa chini ya miguu yako, kichwa chako, ubongo utatokota. Huyo ndio yule aliyopata moto mdogo kabisa katika naru jahannam. Je, yule ambaye atatiwa mwisho kabisa? Hebu angalia hii pale juu mpaka ubongo unatetemeka. Je, ukiwa kule chini kabisa?
Mwenyezi Mungu atustiri inshallah. Mpaka hapo tuende mapumzikoni, turejee kwa nukta pili. Wa hada, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Naam, wapenzi watazamaji, mpaka hapa inshallah tukutane Jumapili ijayo muda ule ule wa kawaida saa 11 nanja za Afrika Mashariki. Wa hada, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV2, mwongozo wa maisha.